Sawa, twende sasa kwenye mchakarikaji smart. Tuna mchakarikaji smart, dokta tulikuwa naye wiki iliyopita.
Dr. Lawi.
Amerudi tena, amerudi tena.
Leo kaja na maji ya kufunga leo.
Karudi tena.
Siku ile alikuja hapa na afya nini, pumu ya ngozi.
Pumu ya ngozi.
Pumu ya ngozi.
Leo kaja na ngiri maji.
Mchakarikaji Smart.
Okay.
Sawa, Dr. Lawi, labda anayekusikia kuna muda atasema hivi, huyu dokta ninampataje? Ninakuwaje? Hebu mwelezee alafu tuanze mazungumzo.
Okay, kwa sisi inapatikana pale Bamaga, karibu na Mwenge, na kwa wale ambao wako mkoani unaweza ukatufuatilia Instagram. Page yetu ina jina la HIV dash underscore HIV positive underscore living one.
Okay.
HIV positive living one. So
Kwa nini bio iko hivyo kwanza?
Okay, sorry, samahani kwa jina, lakini ni kwenye mitandao tuliamua tutoe elimu kuhusu masuala ya haya
HIV.
HIV na ukimwi.
ya maana watu wengi unakuta wanaogopa, ya mtu akiwa na swali ambalo linahusiana na mambo ya magonjwa ya zinaa na nini, mtu yupo radhi aulize rafiki yake, lakini asiende hospitali.
Wanaogopa hiyo hawaweki ya. Asimuulize daktari.
Yeah, so nimeweka platform ambayo ni rahisi watu kuuliza maswali, yeah, kuwa free na pia kujibiwa kwa haraka.
Kuwa free.
Yeah.
Sawa basi, Dokta, leo tunaangalia ngiri ndo hernia.
Yeah.
Tunaianzia wapi sasa? Wewe ndio uwanja wako, tuchambulie.
Okay. Wakati
Kwanza ngiri ni nini?
Ndo tunaanzia.
ngiri ni nini? So tuanzie ngiri ni nini?
Hernia ni nini?
Maana kuna maneno mengi huko mtaani na watu wanaidescribe tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini ngiri kitaalam ni hernia. Kwa Kiingereza ni hernia. Na zipo nyingi tu. Kuna ambazo kuna sasa sijui kama nitaruhusiwa kutumia jina hernia au tuendelee na ngiri, maana kwa majina ya mtaani hernia na ngiri ni vitu tofauti, lakini kwa Kiswahili ni kwa sababu mtu ambaye anazungumzia ngiri mtaani anamaanisha vitu vya hernia za nje ya ngozi.
Maana ni moja.
Mm.
Wakati pia kuna hernia zingine ambazo zipo ndani ya mwili. Kwa mfano kwenye ubongo, kwenye pingili za mgongo na wapi. Lakini tukizungumzia ngiri tu, tutazungumzia sasa aina ya ni aina ya ugonjwa ambao viungo vya ndani ya utumbo, yani utumbo wenyewe au vitu vya kwenye utumbo vinatokelezea chini ya ngozi. So inaweza ikatokea, ambao ni rahisi sana kuiona. Ni kuna aina tofauti tofauti. Mojawapo ni ya watoto ile ambayo inatokea kwenye kitovu. Unakuta kitovu kimetuna, mtoto amezaliwa tu ana mwaka mmoja miwili, unakuta kitovu kinatuna. Hiyo ni aina ya ngiri. Kuna aina zingine za ngiri pia ambazo zinatokea hapa ambapo paja linakutana na tumbo.
Paja na tumbo.
Yeah.
Paja na tumbo.
Yeah.
Kwa sisi wanaume
Kwenye pelvis au wapi?
Kwa sisi wanaume.
Na inakuwa upande mmoja.
Kwenye pelvic hapo.
Hapa pelvic.
Na inakuwa upande mmoja.
Inaweza ikatokea pande.
Hebu simama tukutolee mfano. Muonyeshe dokta, ehe.
Yeah, so ili eneo.
Sio ashushe mkanda kwanza tuelekeze vizuri.
Hapa nadhani tunaelewa.
Ngoja, usipate tabu, unachotaka ngoja nikueleze.
Huo mkanda yenyewe kauegesha au tokaa tena.
Kwa hiyo ni hapa hivi.
Yeah, so ili eneo ndio kunakuwa na ngiri ambazo zinaitwa yeah, hapa tu mstari.
Kushika chini au hapo hapo juu?
Hapo panaitwaje kitaalam dokta? Ndio pelvic hapo.
Hii ni pelvic groin area ama pelvic. Yeah.
Okay.
So ukienda kitaalam zaidi kuna maneno kama inguinal, lakini tubaki tu kwenye yale pelvic.
Pelvic.
Okay.
Ama kwa Kiswahili kuna inaitwa kinembe.
Kinembe.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Kinena.
Kile kinembe kingine iko. Hicho kingine mzee wangu.
Lakini viko humo.
Hicho tusema wewe toa.
Ingine na dashboard.
Weka pembeni.
Ni kinena.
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 Hiyo unasema ni clitoris. Kwa hiyo tuiache hiyo.
Oh, yeah, sawa. So
Kinena.
kinena. Yeah. So
Tubaki hapo, hicho kingine tutakitaja baadaye kwenye Bluetooth.
okay. So tunabaki kwenye, so hilo eneo kunakuwa na aina ya ngiri tofauti tofauti.
Ndio.
So unakuta anaweza kanipotosha.
Dokta usimamini sana huyu.
Achana naye. Na ikiwezekana unavyoongea tuangalie mimi na Dina tu.
Akakupotosha.
Hauko watu.
Yeah. Kwa hiyo unakuta ule utumbo sasa unaweza ukapata nafasi, maana Kwenye ukuta kuanzia kuna ngozi, kuna mafuta pale nyuma, kuna misuli kama miwili mitatu, alafu kuna kama nyama fulani ambayo inazuia utumbo usitokee kwa nje.
Ndio.
So kwa wanaume, sisi wanaume tunavyozaliwa, wakati tupo tumboni, zile korodani huwa zinakuwa tumboni, alafu taratibu zinaanza kushuka.
Kushuka.
So zinavyoshuka ile kuna nafasi ambazo zinapitia. So hiyo njia inakuta sometimes haizibi inavyotakiwa. So inaacha kuna nafasi pale inabaki. So ile nafasi ukubwani, utumbo sasa unaweza ukadumbukia mle.
Do.
So unaweza, hiyo ni mojawapo ya hernia.
Ya hernia.
So ukidumbukia mle unakuta utumbo unaweza ukaingia mle, saa zingine usisababishe matatizo,
Kwa sababu kuna space.
saa zingine unaweza ukasababisha ukabanwa. So kuna ambayo tunaita strangulation, yani so utumbo so umekamatika pale. So ukikamatika inamaanisha yani hapo sasa kuna maumivu na inaweza ikawa swala la kufa na kupona.
Kuna maumivu hapo lazima.
Do.
Yeah, lakini sio kwa kila mtu. So ni nadra kutokea.
Ni nadra kutokea pia.
Kwa hivyo kama asilimia kama 80 ya hernia zinakuwa hizo ambazo zinapitia kwenye hiyo nafasi. Okay, kuna zingine ambazo zinatokea wanawake pia. Lakini yeah, kuna zinatokea lakini ama angenyanyuka kidogo tena.
Na wanawake tuna ngiri? Hem, nyanyuka tena.
Sasa mimi sio mwanamke sasa.
Wewe nyanyuka unafaa lakini kwenye mifano.
Ngoja tuangalie nani mwili wake ambao umekaa kama wa kike.
Wewe tunyanyuke hapo.
Hebu Roma nisimama.
Hebu nyanyuka kwanza.
So wewe umechomekea, kwa hiyo ni rahisi sana. So kwa wanaume inatokea karibu na korodani. Kwa wanawake kuna aina ambayo inaitwa femoral, ina karibia kuna hips kidogo, but hiyo ni nadra sana.
Kwenye hips hapo. Mfungua koti tulione vizuri hips hapo.
Nadhani kwa watu 100, 200 utatoa.
Inakuwa inauma.
Sio sana. Hiyo haina maumivu.
Na ile kuna watu wanasema kwamba chango ndo ngili ya mwanamke.
Hapana.
Sio kweli.
Sio kweli.
Kwa hiyo chango na kuna watu wanakuja toa michango mizuri.
Chango ni kitu tofauti, ni jambo lingine tofauti.
Hilo ni jambo lingine. Okay.
Yeah. Kwa hivyo asilimia kubwa ni hizo ambazo zinapitia kwenye korodani, zinakaribia zinapitia kwenye korodani
Na hiyo ndio inawapata sana wanaume.
wanaume ya
Hiyo ya kitovu watoto. Utu uzimani haitokei.
watoto. Watu wazima pia inaweza ikamtokea kwa sababu hii ya upa kwenye korodani asilimia kubwa inatokea wanaume miaka 40 na kuendelea. Yeah.
Sasa kwa nini hernia inakuwa inashika sana kipindi cha baridi?
So unajua kwa mfano unaweza ukawa unajua hernia ni inaweza ikadumbukia ikatoka, ikadumbukia ikatoka. So kuna wakati unajua ukiwa kuna baridi, kama imebana misuli kwanza inabana zaidi.
Viungo vinasinyaa. Inabana.
Kama ilikuwa imebana maumivu yataongezeka.
Ndio.
Yeah. Alafu unafaa utambue kwamba kwa wanaume watano mmoja atawahi kupata ngiri.
Kwa kila wanaume watano.
Yeah. Na wengine tunayo lakini hatujui kwa sababu labda haijasababisha madhara
Madhara.
Maumivu.
yeah.
Makubwa.
Lakini kuna vitu ambavyo unaweza au dalili ambazo unaweza ukaanza kuona.
Ukakutana nazo.
Yeah. Mojawapo labda ukinyanyua vitu vizito unasikia ghafla kuna kama kichomi hapa chini. Yeah. Hiyo ni dalili kwamba maybe unayo lakini labda hujapima au labda haijafika hatua mbaya.
Hujapima. Mbaya.
Na sio kila ngiri inaweza ikafika hatua mbaya. Yeah.
Kuna muda ile nakumbuka wakati tuko shule kuna jamaa aliona kama vile hazioni za kwake. Kila akitafuta mpaka inabidi tumpeleke kwa aone nini korodani za kama vile zilipotea.
Nini yaoni? Korodani?
Ile ni aina ya ngiri pia au ni nini?
Is it true?
Si aina ya ngiri, hiyo inatokea.
Ngoja kwanza, ni kweli ama umefanya utani?
Ni serious, ni serious kabisa.
Ni kweli. Yeah. Kwa hiyo mtoto wa kiume anavyokuwa tumboni, I mean, korodani zinakuwa juu.
Inakuwaje?
Kwa hivyo zinafaa zishuke. So kuna watoto wanazaliwa labda moja haijashuka ama zote hazijashuka.
Ndio maana tunaambiwa tuwakague sana. Mimi na kijana pale
Yeah, unafaa mkague. Kama haijashuka inabidi uwahi kwa daktari
Waishushe.
wanawafanyia operation.
aishushe, fanyie operation, wafungue tu pale ule kuna njia fulani inafaa ipite zishuke.
Ishuke,
Yeah.
Yaani kama
Sasa kwa wewe alikuwa wa umri gani?
Kwa hiyo ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nataka nijue inakuwaje mpaka zinapotea sasa.
Huyo alikuwa nazo zikapotea au zilikuwa hazijashuka?
Yaani sijui au kwa zijashuka yeye manake.
Labda inawezekana ile njia ikufunga Kwa hivyo akipata baridi, si unajua zinasinyaa, so zisinyaa zinaweza zika
Okay. Kama inasinyaa, yes.
Zikawa kama zimepotea.
yeah.
Sasa na nyinyi mlikuwa mnatafuta nini huko kwa mwenzenu?
Umri gani huo ulikuwa?
Umri wa nani hapa bale bale teenager hapo.
Miaka 14, 15.
17, 16.
Hapo 17 hapo 16 hapo.
Mlikuwa mnatafuta nini huko?
Na unajua zikikaa mle juu zina uwezo wa kupata mtoto unapungua.
Unapotea.
Maana unaunguza sasa.
Do.
Unakaanga.
Mimi nina rafiki yangu, umesikia?
Inabidi mtafute yule bwana sasa.
Na rafiki yangu yeye mwanae
Wa kiume.
amefikisha miaka 12 fulani hivi, ehe.
Wa kiume.
Sasa miaka yote hakuwa anajua hiyo kitu ya kukagua korodani za mtoto.
Yeah.
So akiwa shule boarding, ameanza boarding. Akawa sasa si unajua vinaoga. Anaona mbona wenzie na yeye tofauti? Mbona wenzie anaziona anawaona kama kuna mzigo huko.
Yeah. Yeah.
Afu yeye hamna.
Hamna.
Kwa akawa hamna.
Anaona karanga mbili.
Hata karanga hamna.
Akawa anaona mbona mimi kama niko tofauti.
Eh.
Akamwambia mama yake, mbona mimi naona wenzangu
Kuna shida
Hivi na hivi.
hivi alafu mimi tofauti.
tofauti.
Kwa mama yake akampeleka kwa dokta akijua mwanae ana matatizo. Dokta kumkagua akamwambia hili sio tatizo, ni kwamba tu korodani zake hazikushuka na wewe kama mama hukumjua mapema.
Shuka. Mapema.
Kwa hiyo ilitakiwa uwe unamkagua toka mdogo, pengine ungejua toka mapema angefanyiwa
Mapema.
Upasuaji.
Upasuaji.
surgery wakazishusha. Kwa hiyo akafanyiwa surgery
Shuka.
Zikashushwa.
zikashushwa. Kwa hiyo kwa watoto ambao bado hiyo ni kitu nimewahi kukiona, lakini kwa ambaye tayari zilikuwepo alafu zikapotea,
Ukiona.
Kuzitafuta ndo hujui.
hiyo ndo sijaelewa sasa.
Na ile kushusha si unashusha kama bendera tu kwa sababu zinakuwa na kikamba hivi.
Yaani zile zishashuka, yaani Mungu alivyotuumba zishashuka. Yeah.
Kwa hiyo ninachotaka kuongezea hapa dokta ni kwamba kwa sisi kina mama na baba wa sasa hivi, unajua zamani wa mama walikuwa wanakagua sana watoto
Yeah.
Wamama zamani watafiti.
na wa baba pia, walikuwa watafiti sana. Hii situation wazazi wengi wanaipitia, especially mama ambao wanalea boys, single mothers, hawajui chochote kuhusu
Yeah.
Kuhusu wanaume.
maumbile ya mtoto wa kiume.
Yes.
Ni muhimu unapozaa mtoto wa kiume kumkagua zile korodani kama hazijashuka anaweza kukua, kumbe wewe ulikosea kitu kidogo anakuja kukosa watoto.
Yeah. Zikashuka. Yeah.
Na wazazi wa sasa hivi hawana muda na watoto wao. Mtoto anakaa boarding nini zile mnaita day school. Kila siku yani muda anaorudi mtoto ndio muda ambao mama anakaribia kurudi. Alafu akirudi kachoka, hana muda na mtoto wake.
Daycare zinaitwa. Daycare.
Jumamosi anaenda kupanda juu ya meza.
Ulikuwa unaelezea dalili.
Yeah, so nilikuwa naelezea dalili, utajuaje? Kwanza, cha kwanza kuna maumivu. Inawezekana ina maumivu au isiwe na maumivu. Inategemea. Kama itakuwa na maumivu pale kuna utumbo umejisukumiza pale au viungo vya ndani vimeingia mle.
Okay.
Lakini kuna dalili nyingine, kuna kauvimbe. Utaanza kuona kauvimbe. Kuna unaweza kwenye mstari wa mkanda huo ambao tumesema ni kinena.
Kinena.
So kwenye mstari wa kinena utaona kuna uvimbe pale. Na uvimbe sometimes ukikohoa au ukipiga chafya au ukinyanyua kitu kizito, unaona uvimbe unakuwa mkubwa, unatuna zaidi.
Unatuna zaidi.
Alafu saa zingine unarudi kwa ndani. Lakini kuna aina ya heni ambazo utumbo unapenya kwenye ule mfuko mpaka unaingia kwenye korodani. Sasa ndio unakuwa hatari zaidi. Na huo dalili
Utumbo.
So unakuta hamna maumivu yanaweza kaja baadaye na uvimbe unakuta haupo. Lakini kwa mwanaume ukigusa utaona kuna tofauti ya upande wa kulia na kushoto. So utasikia kuna kauvimbe mahali
Yaani tofauti kwenye nini? Kwenye korodani?
ya kwenye korodani. Ya maana pale kwenye korodani kuna upande wa kulia na kushoto. Kwa hivyo ukigusa utaona kuna tofauti, labda upande mmoja kuna uvimbe zaidi kuliko upande wa pili.
Mwingine.
Yeah.
Upande wa pili ya.
Yeah.
Yaani kwa upande mmoja umejaa zaidi.
Umejaa zaidi.
Yaani kifurushi kinakuwa kikubwa.
Yeah.
Ilikuwa kama bando la buku hivi.
Maana yake mjikague, msikae kizembe.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya dalili.
Jioni ya leo.
Mgusie dokta kidogo hapo, ingawa haiko kwenye mada, lakini naomba muulize kuhusu ishu ya mtu kula mchele mbichi. Of course ni mada nyingine. Tutoke ngiri mpaka kula mchele kweli? Hii ni wakati mwingine. Leo dokta atajionea mambo. Kuna mtu anavyosikia neno Kamalizia. Hebu tuache bana. Eti Mpoki dundo nini umemchomekea dokta?
Wa.
Alafu dokta alikuwa ashakubali kabisa.
Huyo nani huyo? Unajua
Kiswahili kigumu, mimi mwenyewe nimechanganywa na Kiswahili.
Kiswahili kimekuchanganya uongo. Haya, Shirima, fundi Shirima huyu anatusikiliza akiwa pande za Mbweni.
Sio mimi, ni fundi Shirima Mpoki.
Ujenzi ule anayejenga, yuko kwenye mijengo sasa hivi.
Wamekaba kote kina Shirima.
Mbweni.
Tupumueni basi.
Anajenga huku anasikiliza zake jioni ya leo. Napitia message ni nyingi lakini nikikupata fresh. Gilbert Sanga Kitapelimo Iringa Kiwele, tupo nawe jioni ya leo. Hafidhi Kilobo wa Mbagala Kibonde Maji, tupo nawe jioni ya leo. Kama kawa Dar es Studio Furniture tumejiunga nawe jioni ya leo. Robert Ndauka kutoka Barafu Mburahati anasema anatupa maua yetu wana jioni ya leo, kipindi chake pendwa.
Safi.
Basi tunashukuru. Jiandae na Tigo Zantel Zanzibar International Marathon kwenye visiwa vya Karafuu, ndiko tunakwenda kupeleka marathoni yetu hii. Ni tarehe 29 Oktoba.
Yes.
Jisajili leo kwa Tigo Pesa kwa kupiga nyota 150 nyota 01 alama ya reli, utabonyeza 5 utaona tiketi, bonyeza tena marathon, bonyeza tena mpaka ulipe 35 yako. Maelezo ni marahisi sana, utakamilisha usajili. Alafu tukutane Tigo Zantel Zanzibar International Marathon, Tigo live it, love it.
Love.
Okay. Sasa dokta, tuko tunaangalia dalili.
Yep.
Tumezimaliza au bado?
Dalili tumezungumzia ambazo za haraka haraka, uvimbe ambao unabonyea na sometimes unaweza usibonyee.
Za haraka haraka.
Kwa hivyo kama ukisikia kama kichomi hapa kwenye eneo la kiuno, ni muhimu uanze kufuatilia.
Hiyo ni kwa wanaume, na sisi tunasikia hivyo hivyo wanawake.
Kwa wanawake ndio inaweza ikatokea, lakini labda kwa mtu mmoja kati ya 200, ni nadra sana kwa wanawake, lakini kwa wanaume ni yeah.
Inatokea.
Kitu kingine ambacho labda ningependa nizungumzie ni kuhusu tofauti ya busha na ngiri, maana watu wengi
Wanafanya wanahisi ni kitu kimoja.
Wanachanganya.
wanachanganya, wanawaza tu ni magonjwa ya korodani pale, kwa hivyo wengi tunachanganya. Alafu kwa namtania, namwambia leo dereva wangu akawa ananiambia bana, nikamuuliza unafahamu nini kuhusu ngiri, akaniambia ni magonjwa ambayo ya kubambikiziwa, labda ukiwa umetembea na mke wa mtu sijui nini nini.
Unapewa ngiri.
Ndio unapewa. Alafu unajua vile unajua sio masiara Dina.
Unalogwa.
Yeah.
Vile unajua watu walikuwa wanapewa vile kwa aina, unajua. Unapewa cha 10,000, mtu anakuuliza kabisa.
Ngiri.
Yeah.
Au kingine mtu anapewa na mboga tuweke nyuki tu mule ndani. Ushaelewa?
Ngiri busha.
Busha. Mtu asema tuweke nyuki tu, kuna mtu unajua kaekewa nyuki tu.
Yeah.
Alafu asema wawe na asali au wasiwe na asali.
Okay.
Unaona yako hivyo.
Kwa huyu ni mmoja wa wengi ambao wamepotoka. Wenye uelewa mbovu.
Yule pale.
Yeah.
Kwa hiyo ni aje?
Kwa hiyo unakuta busha nayo ni maji tu yamekuwa yanajaa pale. Saa zingine inaweza ikatokea mtu akiwa bado mdogo, umezaliwa. Sana sana watoto wanazaliwa wakiwa njiti. Ni rahisi sana kwa wao kupata hilo tatizo kwa sababu kuna vitu ambavyo bado havijaunga vizuri, viungo pale havijaunga vizuri, kwa hivyo uwezekano ni mkubwa.
Okay.
Ila dokta, mbona hamna mzungu mwenye bushi?
Wapo, mbona wapo wengi actually.
Sijawahi kuona.
Ngiri na busha ni rahisi kumtokea mtu mweupe kuliko Mwafrika.
Au lipo lakini kwa Kiingereza. Kwa nini wao hayatokei sana?
Inatokea labda tu ni vile
Kwani unataka uwaone
Wewe kwani unaishi wapi?
Hivi
Wewe niambie wewe
unawakatiza wao?
kwenye busha dokta.
pale unapokaa wewe Kibugumo pale kuna mzungu pale.
Dokta, kwenye busha mnasikia mbu anahusishwa sana.
Mimi sikai Kibugumu.
mbu, ndio kuna aina ya mbu ambao wanasababisha kuna magonjwa ambayo yanaitwa filariasis.
Wanasababisha pia.
So yanaenda yanaziba. Kuna mwili una mfumo fulani pembeni na ule wa damu, kuna mfumo mwingine ambao unaitwa lymphatic system. So ule mdudu akienda akiziba ile njia, ndio sasa unakuta
Na huyo mdudu anakung'ata huko au anakung'ata huko?
popote anaweza kung'ata hadi huku, lakini sasa ule mdudu anaweza akakung'ata popote, lakini sasa yule mdudu akiingia kwenye ile lymphatic system alafu sasa akaziba pale kwenye korodani, unakuta maji yanajaa pale sana.
Maana labda ndo anang'ata kule.
Kwa ile sio kama ni wadhifa ule. Wao wengine kama waona kama vile umwinyi ule.
Hamna. Hapana, hapana.
Ni maji yanakuwa yamejaa.
Ni maji tu yamejaa. Yeah.
Sema sasa ndo kuna watu wengine ndo akipata ile mali sasa ndo wanakuwa wanafanyia sifa, naona kama wamepewa mali yani utajiri.
Ambapo ndo
Mtu anaupigia na msuli, koti, Akikaa na kiti chake cha kulala na ukunjia na nne.
Mwenyewe nimesikia hilo leo. Ndio. Yeah. Nimesikia kwa Wazaramo hiyo ni sifa. Sasa nashangaa kivipi sasa tatizo tena likawa sifa.
Yani sifa kuwa na maji ya kufunga.
tunarudi pale pale
Ngiri.
kwenye kutokujua.
Yeah.
Watu wanaweza kufikiri labda ni kitu kimetokea kwa watu aina fulani special, kumbe ni ugonjwa.
Yeah. Au mtu umerogwa, watu wengine wanaamini tumerogwa au vipi, lakini hamna, ni kitu ambacho ni cha kitaalam na kinahitaji uende ukamwone daktari.
Ngiri inatibiwaje?
Ngiri, tiba unaweza ukaishi bila hata kutibu. Kama ikusumbui unaweza ukaishi nayo, lakini kama inakusumbua tunamaanisha nini? Labda unaanza kupata dalili za ziada sasa. Kuna zile dalili ambazo zinakuonyesha sasa hali sio kawaida. Mojawapo labda maumivu ya kichwa, kichefuchefu, nasikia labda homa, au hilo eneo ngozi imeanza kubadilika.
Homa.
Unaona labda imeanza kuwa nyeusi zaidi au nyekundu zaidi, au labda yani hivyo ndio vitu ambavyo vinakuonyesha kwamba mambo sio salama. Unaweza ukawa labda una infection, yani ama utumbo ushaanza kuoza.
Du.
Yeah, kwa hivyo inabidi uwaishwe ukafanyiwa upasuaji. Kwa hivyo ikifika hiyo hali lazima yani hata pale hospitali tu unapitizwa express unaenda kufanyiwa upasuaji. Yeah. So pale madaktari watafungua, watakirudisha ndani kama hakijaharibika, watakirudisha ndani, wazibe, waweke gozi pale, wafunge, afu uendelee na maisha mengine.
Kuna namna unaweza ukatolewa labda korodani moja kwa sababu ya hernia?
Hapana, haitokei.
Haitokei.
Yeah. Na vidonda vyake, ningependa hata nizungumze hili kwa sababu watu wengi tunaogopa neno upasuaji, lakini sio kila upasuaji ni upasuaji mkubwa.
Ni upasuaji mdogo wakati mwingine.
Yeah. Saa zingine mtu anaweza, kwa jamii yetu ukisikia upasuaji yani kwanza unakimbia, lakini kuna upasuaji wa ngiri yani ama ku repair ile ngiri, kukarabati, ni kitu cha leo kesho unaendelea na shughuli zako. Yeah. Kwa hivyo kama ni kitu ambacho kinakutatiza, unaona, usiogope, nenda hospitali ufanyie upasuaji, siku 2-3 utakuwa umerudi kwenye maisha yako ya kawaida.
Usiogope. Umesikia lakini
Yeah.
Nani dokta, swali la mwisho la kizushi. Ngiri inaweza ikaathiri vipi wanaume kwenye nguvu zetu zile za kiume?
Ngiri haina
Au haina athari?
Okay. Ngiri haina athari kwenye nguvu za kiume, lakini sasa ukiwa umefanyiwa labda upasuaji au labda ukiwa na nini utumbo
Wewe relax.
maumivu.
au utumbo ule ukiwa umefika ile complicated, inaweza ikasababisha
Stage. Kama nani uwezo unapungua hivi.
matatizo. Uwezo sasa unaweza ukapungua, maana sasa pale unakuwa
Ndio nakuaga haiendi mpaka kombucha.
Si ndio unaumwa?
yeah.
Tayari ushakuwa unaumwa.
Hata ikitokea tokea mazingira labda mambo hayaendi.
Ila ukifanya operation ukikaa sawa.
Lakini ukifanya operation ukakaa sawa, mambo yanaenda kama kawaida.
Na ukishafanya upasuaji ruksa baada ya siku ngapi?
Kama kawaida labda wiki
Vikao vyetu.
Sasa
2-3 unafaa urudi relini.
Ila usimpate fundi kwenye hizo wiki mbili.
kwani wewe wiki mbili, kwani wiki mbili inakuuma?
Wiki mbili mbali Dina. Wiki mbili mbali. Labda nani anaweza nani utetemeke.
Kipata fundi, pata fundi mshono unarudi huko.
Hamwezi kuvumilia wiki mbili?
Siku 14.
Muulize Mpoki ndio mambo ana.
Unajua masaa mangapi hayo Dina?
Mimi ni sehemu ya mashehe watu wa dini kabisa.
So hamwezi kuvumilia wiki mbili bila kufanya tendo?
Siku 14. Muda mwingi sana huo Dina. Mungu atusemee, atuepushe.
Ndio.
Na hii tumetokaje kwenye enia mpaka matendo?
Mnanifikirisha.
Sasa huku kuna swala la upasuaji hapo.
Tuondokeni bana.
We relax.
Muda hautoshi.
Watakukuta, wewe hujamaliza.
We ni yako haina madhara, relax.
Twendeni bana, twendeni kwanza. Muda umeisha.
Jioni ya leo.